Mtazamaji wa Big Star TV popote pale ulipo, karibu sana. Ni wakati mwingine ambao tunakutana kwa ajili ya kuzungumza masuala kadhaa kupitia Big Star TV. Mimi naongea na wewe hivi sasa unanitazama, naitwa Anthony Mswima na niko na ndugu yangu mchambuzi wa michezo Ally Luambano ambaye tunaenda kujadili masuala kadhaa hapa kuhusiana na soka letu la Tanzania. Lakini kubwa ambalo tunalitazama hii leo ni kurejeshwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ama kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa wachezaji ambao ni kwa muda sasa wamekuwa wakiitwa mara kadhaa, lakini safari hii hakupata nafasi ya kuitwa kwenye kikosi hicho cha timu ya taifa. Bila shaka ushanipata ni wachezaji gani ambao nakuwa nawazungumzia wakati huu, wachezaji wawili kutoka katika kikosi cha Simba, Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala ambao mwalimu Adel Amrouche ameamua kuwajumuisha kwa hivi sasa na wameungana na timu ya taifa mpaka wakati huu tunavyozungumza. Pengine Luambano, ni taswira gani imekujia wewe baada ya hawa wachezaji wawili kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania?
Unapowazungumza wachezaji hao wawili ambao wameongezwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, maana yake unakwenda kuzungumza vitu vitatu ambavyo unakwenda kuviongeza kwenye timu. Kwa maana ya leadership, unakwenda kuongeza experience pamoja na quality ambayo wako nayo. Kwa binafsi nimefurahishwa sana na kuweza kuongezwa kwa hao wachezaji, maana yake wanakwenda kuongeza hivyo vitu vitatu. Na moja kati ya changamoto ambayo ilikuwepo kwenye mchezo uliopita dhidi ya Uganda, tulishuhudia kwamba kwenye eneo la pembeni timu ilikuwa itengeneze nafasi nyingi kutokea upande wa pembeni. Dickson Job kiasili sio mlinzi wa pembeni, ni mlinzi wa kati. Kwa muda mwingi alikuwa flow yake haikuwa nzuri ya kwenda mbele. Wakati huo huo upande wa kushoto Kevin Novatus Dismas anacheza upande wa kushoto kwenye timu yake ya Zulte Waregem, lakini kwenye mchezo ule hakuwa na performance bora sana, na naamini kwenye timu ya taifa akicheza kwenye eneo la midfield huwa anacheza vizuri sana. Kwa hiyo kwenye eneo la upande wa kushoto naamini mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala naamini atakuja kuongeza kitu. Na ukiangalia pia kwenye ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania, hao ni wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa sana kwenye vilabu ambavyo wanacheza. Unazungumza Shomari Kapombe ambaye amehusika kwenye mabao 7 mpaka hivi sasa, kwa maana akifunga mabao 2 na akitengeneza mabao 5. Kwa upande wa Mohamed Hussein Tshabalala amehusika kwenye mabao 3, kwenye mabao 5, kwa maana akitengeneza mabao 5. Kwa ukiangalia ni wachezaji ambao wamekuwa na ubora mkubwa sana wa kutengeneza nafasi. Na ukiangalia kwenye mchezo dhidi ya Uganda, moja kati ya sehemu ambao tulionekana kuwa bora sana na tungeweza kuzitumia ni eneo la pembeni. Ukiangalia hata goli ambalo tulifunga dhidi ya Uganda ni goli ambalo lilitokea upande wa pembeni, kwa maana ya Dickson Job kusogea mbele na kwenda kupiga cross, japo mara nyingi alikuwa haendi kupiga cross. Kwa hiyo kwa Dickson Job kuanza na Shomari Kapombe kama atakuwepo na wakicheza vizuri kwenye eneo la pembeni, naamini tunaweza kupata zaidi ya kile ambacho tuliweza kukipata kwenye game iliyopita.
Sawa, Luambano, kama ambavyo umezungumza kuhusiana na umuhimu wa wachezaji kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa mara nyingine, unadhani kwa nini mwalimu kawaita? Kuna pressure ambayo ilitengenezwa ambayo imepelekea mwalimu kuwaita, au mwalimu ameona ubora wao kwa mchezo ambao ulipita? Nadhani aliwatazama vizuri kwenye mchezo dhidi ya Horoya. Lipi linaweza likawa ni jibu sahihi kwenye hili?
Naamini majibu yote yanaweza kuwa sahihi kwa maana ya ubora ambao wako nao kwenye mchezo uliopita dhidi ya Horoya. Ni wachezaji ambao walikuwa na mchango mkubwa sana kwenye ushindi wa mabao 7 Simba walioyapata, lakini pia wao kwenye eneo lao la ulinzi kuweza kuisaidia safu yao ya ulinzi kupata clean sheet ilikuwa ni kitu kingine. Lakini pia kwenye eneo la pressure kubwa, unajua Watanzania siku hizi wanafuatilia sana soka. Kuna watu ambao wana haki ya matangazo ya television wanaonyesha hizi mechi. Kwa hiyo wanajua nani ambaye anastahili kuitwa na nani ambaye hastahili kuitwa. Kwa hiyo wakiona mchezaji ambaye anastahili kuitwa na hajaitwa kwenye timu, maana yake automatically huwa wana rise na kushout kwamba kwa nini fulani hajaitwa. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni vitu vyote viwili. Mwalimu ameona ubora wa wachezaji kwenye mchezo dhidi ya Horoya, lakini pia mchezo dhidi ya Uganda naamini kuna kitu ambacho alikuwa anakimiss kutoka kwa hao wachezaji ambao waliwaona kwenye game dhidi ya Horoya, lakini pia mashabiki kutengeneza pressure kwa kuwa wanaitazama hii michezo na wanajua ubora wa wachezaji. Siku hizi sio kama zamani unasikiliza kwenye radio bana fulani anacheza vizuri, fulani anacheza vizuri. Siku hizi watu wanaona na wanajua kabisa kwamba fulani ni mchezaji mzuri na anastahili kuitwa kwenye timu ya taifa. Kwangu mimi naamini nafurahi kuweza kuona mwalimu amekwenda kuwajumuisha hawa wachezaji.
Na baada ya kuwajumuisha sasa, tutarajie pengine mwalimu akienda kuanza nao wote wawili, au kuna mmoja ambaye unaona ana nafasi kubwa ya kuanza kwenye mchezo ukilinganisha na mchezo ambao ulipita pale Misri?
Naiona nafasi ya Shomari Kapombe kuingia moja kwa moja, maana yake upande wa kulia icheza Dickson Job licha ya uwepo wa mtu kama Kibwana Shomari, lakini mwalimu alianza kuanza na Dickson Job. Hii unaweza kuona kwamba walinzi ambao wapo katika upande wa kulia alikuwa hawaamini. Upande wa kushoto Unaweza kuona kwamba alianza na Novatus Dismas ambaye kwenye klabu yake huwa anacheza upande wa kushoto. Kwa hapa pia itahitaji katika hizi siku chache ambazo TSHABALALA ametrain anahitaji kuweza kumuimpress mwalimu. Lakini binafsi naiona nafasi ya wachezaji wote wawili kuweza kuanza kwenye kikosi kutokana na jinsi ambavyo hawa ambao walipata nafasi kwenye mchezo uliopita kuto kudeliver kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitaraji.